Bwana kaka, nimekuita hapa kuhusu safari ile nilikwambiaga kipindi kile.
Ndio.
Ehe.
Ah, ni ile masuala ya tourism.
Ya niyo. Ya niyo kaka.
Kuna mambo mengi sana wewe.
Ah, ndio hivyo bwana kaka.
Kuna mambo mengi sana.
Ndio hivyo.
Ehe.
Ndio hivyo sasa, maana changamoto si kama unakumbuka nilikwambia kuhusu wao kufunga shule, maana wakifunga shule kama hivyo sasa washafunga tunaweza tukatoka.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo nataka niende kuwatembeza tembeza nao wajifunze baadhi ya mambo.
Vizuri sana. Vizuri sana. Nakupa hongera. Wewe umefuata kama akili ya kakako.
Asante sana.
Ehe, na mdogo wako? Dada yako?
Ah, kwa mimi hamna shida yoyote kaka. Nilikuwa tu bado shule na shule tayari sasa hivi tayari shule ndio ishafungwa. Kwa hiyo mimi na mdogo wangu na kaka yetu hapa, kesho ndo safari inaanza, tunaenda.
Sasa sasa mtaniacha mpweke sana unajua. Eh?
Ah, ndio hivyo bwana kaka.
Nyumba nzima wote mmeondoka.
Ah, ndio hivyo, tunajua utapoza sana. Sio tutakumisi.
Mwangalieni sana, huyu ni mtundu sana. Unajua huyu ni mtundu.
Kweli.
Haya, kila la heri.
Ah, kaka, sasa tunashukuru ruksa yako.
Ndio.
Maana baraka zako ndio kila kitu. Yeah.
Basi inshallah. Haina shida.
Baraka, ulichajisha kweli kama sije tusome.
Ndio nimechajisha.
Kaka na namba yako. Kaka. Kaka.
Ehe.
Ah, uko mbali.
Ah, se.
Sasa unalala.
Bwana, shoka sana. Ehe, vipi?
Ndio.
Kwani saa ngapi sasa?
Eh.
Eh.
Ni saa 2 kasoro.
Kate. Mama. Vipi?
Poa.
Ah, se.
Kaka bwana, sisi ndio tunataka tukimbie.
Ndio.
Tukuacha mwenyewe hapa.
Mhm.
Tutapooza, lakini ndio hivyo, tuchelewe kurudi kama wiki moja safari yetu.
Eh. Wiki moja. Wiki moja kama mwaka sasa inakuwa.
Ndio hivyo.
Haya, na imani utawatunza dogo zangu.
Ya, ondoa shaka kuhusu hilo kaka.
Utaenda salama, utarudi salama. Basi,
Sawa.
ah, twende watoe. Mhm. Unaniacha. Wewe ni mtoto mzuri sana.
Tamisi. Tamisi toto tundu.
Kaka. Msitu wenyewe ndo huu.
Eh, ndo huu.
Mbona mkubwa sana?
Ah, ndo himaya ya Kola bana.
Afu unatisha.
Na njia yenyewe ndo hii, tukivuka hapo ndo tunafika kabisa katika himaya yenyewe husika. Kwa hapo bado tusichoke, kila mtu arelax, tuendelee na safari.
Ah, twende.
Wana himaya Kola,
Utukufu juu yako mtabiri. Mbona umeniita saa hizi, kuna matatizo?
matatizo ndiyo yapo katika himaya yetu ya Kola. Kuna mgeni anawasili sasa. Nahisi unaona hata hali ya hewa imebadilika, na kijana huyo ana nguvu za ajabu.
Sasa tutafanyaje mtabiri wangu?
Cha kufanya hapa, inapaswa nimfuate chifu nimwambie kuhusiana na tatizo hili, la sivyo atateketea.
Basi sawa, itakuwa vizuri utapomfuata.
Sawa sawa.
Lakini sema na kipindi hiki tulichokuja sio kizuri. Unajua kipindi kile nilipokuja kulikuwa na matunda fulani hivi huko. Ni makolekole haya ndio kwanza maua haya.
Du.
Hamna. Mimi nimekuja na bahati mbaya. Hizi kolekole zinaitwa kolekole, hii miti inaitwa kolekole. Zikizaga vidude vitamu, sema ndo vidogodogo. Mungu naye bwana. Nilikosea.
Kumbe ndo hii.
Kuna matatizo. Inapaswa niende haraka sana kwa chifu, la sivyo chifu anaangamizwa. Wanaimara Kola, chifu, kuna matatizo katika himaya yetu ya Kola makubwa sana, na sisi unaona hadi hali ya hewa imebadilika. Kuna ugeni unakuja, na ugeni huo kuna kijana ana nguvu za ajabu, la sivyo usipofanya kitu kijana atakuangamiza. Hivi sasa yupo katika msitu wa Kola, anataka kuingia. Fanya jambo sasa, la sivyo unaweza ukateketea. Kijana ana nguvu za ajabu.
Basi sawa, nitafanya kitu. Unaweza ukaenda mtabibu.
Sawa.
Sasa nimeshafunga njia, hawatoiona tena njia.
Hii shot imependeza, ngoja nije kuwachukua huko. Ya karibuni. Hapo dakika umetokea vizuri. Ngoja. Hebu dakika sogea hivi kwanza nimchukue dogo sasa naye picha zake akamtambie kaka. Mbona lenzi tena inarudi ndani? Lenzi imetoka? Shakuwa changamoto. Dekti na yeye ina chaji zenyewe nazo hizo. Hebu simama kwa tuforce hivyo hivyo, naweza nikakupatia picha yako nayo. Dakika basi ungekata chini basi usubiri nikimaliza kumpiga nawe. Naona piga picha zako kali.
Ah, haya.
Dogo weka pose mpaka blaza mwenyewe akiona aone kweli.
Kaka, kaka mimi nimechoka. Kaka tupumzike hapa hapa. Kaka. Kaka, kaka tupumzike hapa hapa. Kaka huku mimi siendi tena. Mimi nataka kurudi nyumbani kaka.
Tatizo ni tusijui kutokea. Yaani unajua tushazurura sana. Kwanza kamera nimekaa.
Kamera hii hapa hii.
Ah. Twende.
Kaka tunaenda wapi sasa huko?
Tuende tutafute njia sasa tutafanyaje mpaka sasa hivi sielewi.
Kaka sasa Baraka iko wapi kaka?
Baraka, habari za Baraka tukuja kwa tupate njia.
Ah, kaka huko mimi siendi bwana huko.
Twende.
Kaka huko mimi naogopa. Kaka.
Nini?
Hebu njoo kwanza kaka.
Sasa ushaanza. Unajua tuko katika matatizo.
Kaka nimeanza nini? Kaka matatizo wewe njoo kwanza, njoo kwanza.
Ah. Nini?
Hata kaka uko wapi huko?
Sasa tutatafuta njia, labda Mungu atabariki tutapata njia turudi nyumbani.
Ah, kaka wewe huko unapoenda upajui, mimi mwenyewe huko sipajui, turudi nyumbani bwana. Mimi huko hata sipaelewi, turudi nyumbani kaka. Ah.
Wewe, ngoja. Hebu shika.
Nishike nini sasa hivi?
Shika kama.
Ah, mimi sitaki bwana. Ah.
Shika.
Ah.
Basi niweke katika begi. Niweke kwenye begi.
Basi mimi nashika, fanya sasa, unataka kufanya nini sasa? Unasemaje?
Hapa nimeshikilia na kimbunga kola.
Kibunga kola ndo nini naweka sasa ushaanza.
Ngoja nifanye.
Unataka kufanya nini sasa kaka?
Ndio. Unaweza kukaa.
Kaka na wewe sasa bwana.
Dada habari?
We dada, si unasalimiwa na kakaangu jamani?
Dada samani, tunaulizia himaya ya Kola kama unavyofahamu.
Nilikuwa nawaangalia sana tokea mmefika. Mara dada mambo, sijui dada habari. Mi hizo habari sizijui. Mlikuwa mnaulizia himaya ya Kola, hapa mmefika. Hapa ndo himaya ya Kola, karibuni sana. Hapa pote ni himaya ya Kola. Karibuni sana.
Tunashukuru.
Mtoto anaonekana anadharau.
Watu wa vijijini bwana. Mwache. Dada habari? Samani dada yetu, tuna matatizo, tulikuwa tunahitaji msaada wako. Huyu unayemwona hapa ni mdogo wangu, na sio huyu tu, tulikopo tumekuja watatu, ila mwenzetu mmoja amepotea katika mazingira ya kutatanisha, mpaka si wenyewe hatuelewi hapa unavyotuona tumeshachanganyikiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji msaada wako, tustiri hapa kwako japo siku mbili.
Sasa nitawasaidia kwa siku mbili sema nini?
Sawa, asante sana, tunakushukuru kwa msaada wako.
Sawa dada yetu, asante.
Karibuni basi, twendeni ndani.
Shukrani.
Zingiti! Zingiti!
Abe dada.
Wana himaya ya Kola.
Utukufu juu yako dada.
Mdogo wangu, muda nakuja kwako nimekutana na wageni njiani.
Abe dada. Wageni? Wageni gani?
Ndiyo, mimi mwenyewe siwafahamu.
Kwa jinsi chifu wetu tunavyomjua. Alafu wageni wamevamia tu kijiji bila taarifa. Ila tuachane na hayo dada. Leo asubuhi nimeamka kichwa kinaniuma. Alafu nakumbuka na wewe naye jana usiku uliniambia kichwa kinakuuma. Tunafanyaje sasa?
Hapa cha msingi inabidi tutoke mimi na wewe twende kwa mtabiri.
Sawa, twende.
Utukufu juu yenu. Mbona saa hizi tena huko?
Mtabibu, sisi tulikuwa na shida.
Shida gani?
Leo asubuhi nimeamka kichwa kinaniuma. Dada yangu Zena usiku aliniambia kichwa kinamuuma. Sasa hapo tuelewi.
Kwa tatizo hilo kuumwa na vichwa sio kwenu tu, kila mwanaimaya anaumwa na kichwa kwa janga leo tukuta katika himaya ya Kola. Hivi sasa nesi mnaona hali ya hewa. Kuna kijana ameingia katika himaya yetu ya Kola, ana nguvu za ajabu. Huyo kijana ndo anasababisha matatizo yote haya, sio nyie tu. Ila msijali, mtabiri wenu nipo.
Sawa, tumekuelewa.
Sawa, mnaweza mkaenda. Wanaimaya ya Kola, mnaweza kwenda katika mizimu.